Kwamba leo tutakwenda kuangalia somo lenye kichwa kinachozungumzia furaha katika maisha ya wokovu baada ya kuwa tumezaliwa mara ya pili. Sasa katika somo hili kuna vitu vingi sana, lakini vyote sitavieleza kwa wakati mmoja, isipokuwa tu mchana wa leo nataka nikujengee msingi wa mojawapo wa kitu ambacho pia chaweza kusababisha furaha katika maisha yetu ya wokovu. Jambo la kwanza kabisa ni kitu kinachoitwa amani, na ndio maana pia sehemu nyingine Paulo mtume anawaambia Kolosai, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Lakini pia kuna sehemu nyingine pia tunaona Yesu anawaambia maneno haya wanafunzi wake, anasema enyi kundi dogo, Baba yenu wa mbinguni ameona ni vyema kuwapa nyinyi ufalme. Lakini pia jumla yote akawa anawaambia wafurahie katika ule ufalme. Kwa hiyo katika maisha tuliyo nayo, jambo lolote utaona linamkabili mtu linashindwa kumletea furaha, lazima pia tutafute chanzo au sababisho ni nini. Lakini pia miongoni mwa vitu vingi ambavyo pia vinasababisha watu wawe na furaha, haleluya, nisikilize vizuri, ni kitu kinachoitwa shekeli au mane. Mwambie rafiki yako shekeli au mane. Haleluya. Kwa sababu hizo ndio suluhisho la kila kitu. Ingawa Paulo mtume anasema shina kuu la uovu nini? Ni kupenda fedha. Lakini Suleiman anasema jawabu la mambo yote ni nini? Ni fedha. Lakini itategemea source ya zile fedha tunazipataje. Lakini pia ili kazi ya Mungu isonge mbele inahitaji nini? Fedha. Tumeona hapa tumetoa matoleo makubwa sana na Mungu awabariki. Yaani ufurahishe leo Bwana. Kwa sababu gani? Fedha hizo zinakwenda kufanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Lakini mojawapo ya vitu ambavyo pia vingine vinasababisha watu kuwa na furaha duniani ni pale mtu anapokuwa amepata mke mzuri au mume mzuri. Jipigie makofi wewe.
Amen.
Ah, makofi mbona madogo hayo? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini pia aidha inategemea na hata kazi ambayo mtu anaifanya. Kuna kazi zingine mtu akifanya unakuta ile kazi ni ya kwake na Mungu amempatia, pengine anataka kuanzia pale ajenge msingi, kuna mahali anaelekea. Utasikia mtu anasema naifanya kazi basi tu kwa sababu sina kazi nyingine ya kuifanya. Kazi yake unailani mwenyewe. Futa maneno hayo kwa jina la Yesu kuanzia leo.
Amina.
Kwa sababu yamkini hapo ni daraja la Mungu kukupeleka mahali kwenye furaha, kwa sababu Mungu anatutoa kutoka utukufu moja kwenda utukufu mwingine. Kwa hiyo mwambie shetani, usinihubirie vibaya katika hiki, kwa sababu hapa ninajenga msingi wa kwenda kwenye furaha na hatima yangu ambayo Mungu ameiweka mbele.
Amen.
Tuko pamoja pendwa? Lakini pia hata katika maisha yetu, katika ulimwengu huu, achilia mbali furaha hizi chache ambazo tuko nazo, lakini siku itakapofika mahali ambapo Yesu ametuandalia, na Yesu alilijua hili, akaona awaambie kabisa wanafunzi wake ili wasiwe na fadhaa katika mioyo yao, wawe na uhakika katika safari ya imani. Maneno haya aliongea kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, naomba nisome. Akasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kwa hiyo watu wetu hapa lazima pia tujue, wakati mwingine kanisa linatuandalia mahali ambapo tutakwenda kufurahi milele. Lakini pia uwepo wetu hapa ni uthibitisho wa neno ambalo Yesu alisema wakati anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Kuna kipengele kimoja aligusia, alisema mnapoomba semeni hivi: Baba yetu uliye juu, mapenzi yako yatimie katika ulimwengu tulio nao. Kwa furaha hii inaanzia katika maisha haya tulio nayo, na hatimaye pia mwisho wa siku tutakwenda kuurithi uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Kwa Yesu alijua hili. Kumbe mwanadamu yeyote ili aweze kuwa na tumaini juu ya jambo fulani, lazima umhakikishie kwamba Bwana, njia hii tunayokwenda ni sahihi. Lazima mweleze mema ya kule mnakokwenda. Unakuta mtu yule hata kama pana magumu hapa katikati, anaanza kutia moyo, anakuwa na matumaini ya kile kitu kitakachoweza kutokea baadaye. Haleluya! Ni mfano wa binti ambaye ameposwa na bilionea. Natoa mfano. Haleluya!
Amen.
Yule binti ataanza kupiga picha Ya maisha atakapokuwa anakwenda kule. Hapa katikati, hata kama kuna mchakato wa miezi 6, kuna vitu vinafanyika, atakuwa anajitia nguvu kwa sababu ana uhakika atakwenda kula mema kule. Sasa sisi ni binti Sayuni na Yesu ndio Bwana wetu, ametuandalia mahali pazuri kule. Mpendwa, piga makofi. Haleluya! Ulimwengu huu una mambo mengi, usiingie kufadhaika. Amini kwamba furaha ambayo Mungu amekusudia kuiachilia utaanza nayo hapa na hatimaye milele na milele.
Amina.
Kwa nini tuko hapa? Haleluya.
Amen.
Sitarajii kuona mtu hapa naomba sema, "Pastor, nahitaji niombee niendeke niende mbinguni." Nitakuuliza huko mbinguni kwenda kufanya nini wakati bado hujamaliza kazi?
Amina, amina.
Haleluya. Kuna mtu hajaelewa bado. Usiwe kama wale wana wa Nuhu walipotoka katika safina. Maandiko yasema kwamba ile nchi ilivyoanza kukua na kuenea pande za Sinai, wale watu walikuwa wanaongea lugha moja, wakasema tujenge sasa mnara ili nchi yetu tuna lugha hii moja, twende mpaka mbinguni. Mungu akawatazama kutoka juu akasema, wa jamaa wamedhamiria na wanaolifanya wataifanya, ngoja nishuke chini nikawachafulia usemi. Ingawa lengo lao lilikuwa ni zuri, lakini wao hawakutaka kuenea duniani kama ambavyo Mungu alikusudia waenee, wafurahie dunia na uzuri na kila kitu kilichopo. Wakasema hapana, tumpate Mungu huko huko juu mbinguni aliko. Mungu akawa na sharti kabisa, bado hajamaliza kazi yake. Piga makofi sasa.
Amen.
Haleluya! Wakati mwingine unapopita kwenye magumu unawazaga nini? Kuna mtu anawazaga kufa kufa, uongo kweli? Biashara zikigoma, haleluya, baba akishindwa kuja na kuku siku 3, unaanza kuona maisha koja ni matamu au machungu. Unapoona biashara inasumbua, unaanza kuona hatima yako. Haleluya! Leo nipo kukwambia hapa, huo ni uongo wa shetani. Hata kama umefilisika hauna hata shilingi, lakini kesho Mungu atakuinua.
Amina.
Anataka ufurahie hapa. Kikubwa ukipata, kuwa mwaminifu tu kwenye fungu la 10. Ukipata buku, tenga 100 tu basi. Mwambie Bwana, asante kwa mwanzo huu, ninaamini kuna mambo fanyaje unanipeleka. Utaanza kwa kumuona Mungu kuanzia hapo. Yesu alipotufundisha kwamba ufalme wa Mungu uje, manake tegemea sisi kama wana wa Mungu, sisi kama wana wa ufalme. Haleluya. Nimeongea siku ya Alhamisi hapa. Yesu siku ile, maandiko yasema siku ile kubwa na ya sikukuu, aliposimama na kupaza sauti, akatoa mwaliko watu wote waje kwake, akasema kila aonaye kiu aje afurahie kipawa cha Roho Mtakatifu. Maisha ya wokovu sio mzigo. Maisha ya wokovu ni amani na ni furaha na ni upendo wa Mungu kuuzisha katika maisha tuliyo nayo, mpendwa. Haleluya.
Amen.
Lakini pia mimi ninachotaka nikwambie, Yesu Kristo alilijua hili, na sehemu nyingine pia wanafunzi wake wakamuuliza, wakasema, Bwana, utuoneshe huo ufalme uko wapi? Akasema, ufalme uko mioyoni mwenu, mkiwa na amani, mkiwa na mimi, kila kitu mnachokitaka nitakifanya. Haleluya.
Amen.
Na akasema siku ile kubwa na ya sikukuu mtafurahia. Sasa leo nilisema Alhamisi, kuna baadhi ya walokole wanafurahia tu siku ya Krismasi na Pasaka, uongo ukweli? Lakini ukumbuke tunapokuwa tupo katika Mungu akikubariki, anataka kila siku kwako iwe ni sikukuu. Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Ni nani huyo? Ni wewe ambaye uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio unawaza tu ikifika Christmas ndio unapiga kuku tatu. Hapana. Mpango wa Mungu anataka kutuinua kutoka kwenye hivi viwango, lakini kikubwa anachotaka kuangalia ni uaminifu wetu kwake ukoje, ili kila siku uishi maisha mema. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana siku ya Christmas nyumba nyingi za kirokole zinakuwa na ugomvi, kwa sababu sikukuu kwa mwaka inakuwa ni mara ila sio nyingi.
Moja.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa. Mungu anataka siku zote tufurahie maisha ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Hata kama dini imegoma, lakini siku kisema mwerefu tutapiga kisambu wiki 3 na dagaa na samaki. Unaona zile ni zaidi ya kuku. Ukishushia na maji yale mabigi, ukisikia amani ukuta mwili wako unakunjuka ndani, afya inaweza kuwa vizuri kwa sababu ndani yako una amani.
Amina. Amina.
Sasa maandiko yameandikwa hivi kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 20, anasema na kila amwaminie Bwana ana heri. Kila amwaminie Bwana ana heri. Neno heri maana yake ni baraka, mtu wa Mungu. Lakini pia utambue, tunapokutana hapa kuna mambo mawili ambayo tunakumbushana kwamba katika ulimwengu ujao Kuna sehemu pabaya na kuna mahali pia pazuri, na mahali pabaya mara nyingi sana hapahubiriwi na huwa watu wamejisahau, lakini pia pako hapo.